Shoga yangu ndio umetususa kiasi hicho.
Wewe yu niacha tu. Namshukuru Mungu nimekukuta ukiwa salama, unaendelea tu kunionyesha. Unakula nini shoga yangu?
Hamna bana, maisha tu ya mtaani haya. Mbona kama una jambo unataka kuniambia?
Na ninalo kweli. Ila naona aibu hata kuongea.
Sema nakusikiliza, maana unaonekana kweli una jambo.
Sijui utalipokeaje.
Yaani leo hapa ndani hutoki kama hujaniambia ninachokitaka ukisikia masikioni mwangu kama ulivyokiahidi jana. Sasa leo utakijibu. Nataka kujua.
Ashura, toka usiku tunaongea swali, si nimeshakujibu lakini niache bwana mimi nitoke bwana. Niache mimi nitoke Ashura.
Wewe, hamna kutoka.
Kwa nini nizuie?
Ndio.
Sasa mimi kwa
Wewe,
kwa unanikunja, si ndio?
tulia. Ndio.
Ashura, mimi nimeshakwambia sasa huyu mtoto ni wa kwangu. Mtoto ataenda wapi? Mtoto mimi ndo baba yake. Nataka nimpeleke wapi?
Aha, kwa unajikuta unaniweza sana. Kwa sababu tushaenda hospitali nikafanya ulichokitaka, unarudi hapo unashindwa kutekeleza ahadi yako. Hivi mbona mnanitesa nyie? Mtoto wako anitese, eh? Na wewe unitese.
Shoga yangu, nimetoka shule kwa sababu kuna mtu tuliahidiana kuoana. Kinachoniumiza zaidi, nimerudi nimekuta kaoa.
Kwa hiyo unataka mtoto wangu afe hospitali, si ndio? Eh?
Koma mtoto, koma. Tena usitake kunizoea. Koma kama ilivyokoma kwenye ziwa la mamako. Au mambo ya kunipa ahadi alafu baadaye unakuja unaibadilisha kwa sababu tu umetimiza jambo lako. Koma. Sitaki. Yaani leo hapa hutoki mpaka uniambie ninachokitaka.
Nisikize Ashura, nimeshakwambia toka usiku sijalala. Na nimekwambia sasa asubuhi natakiwa niamke niende kazini. Usiku mzima swali hilo hilo, swali hilo hilo. Kama wimbo wa taifa vile. Nimeshakwambia mtoto ni wa kwangu. Unashindwa kunielewa? Eh? Kwa nini mimi mtoto nimpeleke wapi? Nimpeleke wapi sasa? Eh?
Hicho unachokitafuta wewe nakwambia siku atatoka kwa mjambaji ataenda kwa mtema mate. Yaani wewe mpaka uniambie hapa leo sikuelewi. Niambie mtoto ni nani? Afu wewe mna wasiwasi wewe mwanamke atakuwa alikupiga.
Unasema?
Wewe mtoto anakuwaje sio wako na tunasema ni mtoto wako.
Yaani hadi sielewi. Nimbadilisha hadi dini. Nimekubali kila kitu. Na niuma sana. Lakini
Kilikukuta nini? Mpaka ukadanganywa na mwanaume ameshaoa. Kweli? Una hakika nakupenda kweli mwanaume? Afu mbaya zaidi umebadilisha mpaka na dini.
kwa sababu nampenda rafiki yangu.
Sasa nisikilize. Naongea kama baba, naongea kama kichwa cha familia. Sawa? Mimi ndio mwongozaji wa familia hii na mimi ndio kila kitu. Mtoto ni wangu na hana baba mwingine zaidi yangu. Full stop. Nimemaliza.
Naongea kama baba, mtoto ni wangu na sirudii tena. Jamani, kwa wanaume gani kwanza? Hivyo akita wanaume wewe unatoka. Likiondoka kama linarudi nyoo.
Naye pia naamini ananipenda. Lakini nashindwa kuelewa ni kwa nini kafanya hivyo.
Nakusikitikia.
Lakini atake asitake, lazima atanioa. Kama kwa mganga nitaenda. Mimi nipo tayari kwa kweli. Hata kwa Mwamposa mimi nitaenda.
Unaenda kwa mganga, mwanaume ambaye kashaoa.
Mimi nampenda jamani, nisemeje? Nampenda.
Kwamba unaamini hao watu watakusaidia? Haya, na vipi kuhusu swala la wazazi wako?
Kusema kweli huko hatujafika.
Kiukweli ndugu yangu, yaani hapo unavyoniona nyumba yangu haina raha kabisa. Yaani yule mwanamke kila kukicha kesi yetu sisi anataka kujua huyu mtoto wa nani, huyu mtoto wa nani, huyu mtoto wa nani, huyu mtoto wa nani. Namwambia huyu mtoto ni wa kwangu, wakati mwingine vipimo vya hospitali vinakosea tu, lakini hataki kunielewa. Yaani mpaka nakosa raha ya hii ndoa kiukweli.
Unajua, ninachokijua mimi ni kwamba wanaume wengi ndio huwa tunawauliza wake zetu kwamba na wasiwasi na huyu mtoto, nataka kujua ukweli. Ni mara chache sana kuona mwanamke anamuuliza mume wake eti nataka kujua ukweli kuhusu mtoto.
Kwa sababu wakati mwingine katika skendo ya vibanda hivi tunavyokaa au kwenye vibanda umiza vya mpira ndio unaweza ukasikia fununu watu wanakwambia, ah, mbona fanani na mtoto wake? Mbona kuna hiki na hiki, mbona kuna hiki. Kidogo sasa pale unapata wasiwasi na kuanza kumuuliza mke wako, bwana, niambie ukweli kuhusu huyu mtoto. Lakini sasa hii ya kwako ni mpya hii. Yaani mwanamke anakuuliza wewe kutaka kujua ukweli kuhusu mtoto kivipi?
Si nilikwambia kuwa mtoto alipata ajali. Kwa baada ya kupata ajali, mtoto amemwagika damu nyingi sana kwenye ile ajali. Kwa hiyo ili kuokoa maisha ya yule mtoto, daktari akaniambia mtoto anatakiwa damu. Mimi kama baba nikajitolea damu ili niokoe maisha ya mwanangu. Lakini daktari katika kutoa damu yangu ananiambia kwamba damu yako na mtoto haviendani, ni vitu viwili tofauti.
Oa vipi zile mishi, mbona sasa hivi hatufanyi?
Mama akanikataza akaniambia nisifanye tena
Kakukataza kufanyaje?
kufanya kazi.
Kwa sababu gani?
Si wewe usomi shule, mambo ya kazi afu mimi nasoma.
Kwani elimu na kazi kipi bora?
Hata kama pesa na elimu bora pesa, lakini ukiwa una hela afu hauna kitu kichwani itakuwa ni kama barafu linayeyuka kwenye maji.
Mimi jua bora hata kazi kuliko elimu.
Kumbuka elimu ni ufunguo wa maisha. Nini asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Barua ikija itembeza kutwa.
Imenipa wakati mgumu sana kukubali hii hali. Lakini akasimamia huo msimamo wake mpaka hatua ya mwisho. Na kweli damu yangu imeshindwa kufanya kazi.
Chito, mimi wewe umenipokea hapa mtaani siku nyingi sana. Na wakati unanipokea mimi nimekukuta na yule mtoto hasa akiwa kadogo kabisa, kachanga. Na hata ukiangalia pia yule mtoto mnafanana. Sasa inawezekanaje mtu aje akwambie kwamba ana wasiwasi na huyo mtoto? Yaani pointi yako kubwa ni nini wewe unahisi mpaka yule mtoto uanze kuingia naye mashaka?
Sasa ndio hapo unapojiuliza nimwambie ukweli gani tena? Kwa sababu mimi ninachojua mtoto ni wangu.
Ndoa hiyo baba, ndoa. Hiyo hospitali mlioenda kupima ni hospitali gani?
Hii hospitali ya hapa. Sasa sijajua kama ni vipimo vimekosea au kuna lolote hapa katikati limetokea. Maana yaani nikitaka kumwambia ukweli nafsi yangu inashindwa.
Subiri kwanza. Damu haijaendana unamaanisha DNA.
Yeah.
Sasa inawezekanaje baba na mtoto damu zisiendane?
Hapa nataka nifanye tafiti niangalie labda hospitali nyingine. Kwa sababu haya mambo mimi nilikuwa siyajui mpaka mtoto alipohitajika damu. Sababu ile ajali ilikuwa kubwa sana, mtoto aliumia sana, amemwagika damu nyingi.
Tafuta hospitali yoyote kubwa, nenda kacheki tena. Hivi na wewe kweli unaamini kwamba yule mtoto sio wako, mmefanana kila kitu?
Sasa mimi unajua mimi sipendi kusoma, mimi napenda kusoma, sema baba ndo hataki mimi nisome, kila siku analewa tu.
Sasa hapo sijajua mimi, lakini ndo nimeambiwa nisicheze na wewe mpaka utakapoanza shule. Shikamoo Abu.
Mama,
Marahaba. Abu, tangu asubuhi ulikuwa wapi?
nilikuwa nacheza mama.
Hapo ndo unacheza? Kumbe? Okay, sawa. Kuna pesa babako aliacha pale nyumbani katika meza kwa ajili ya matumizi leo. Imeenda wapi?
Mama mimi sijachukua. Mama mimi sijachukua hela.
Hujachukua?
Ndio.
Eh? Anyway, chakula cha mchana umekula wapi?
Yao.
Haujala. Abu, umekuwa?
Naam. Hapana.
Unataka kunipanda kichwani?
Hapana.
Shida nini? Ah, twende nyumbani ukajibu kwa babako.
Emsikia. Fanya hivyo. Tafuta hospitali kubwa, nenda kacheki huko.
Kwa kweli ndugu yangu, kwanza nashukuru kwa ushauri wako. Pia naamini sana na nakubali sana ushauri wako. Ndio maana nikasema hili swala lazima nimtafute ndugu yangu. Kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaweza akanipa mawazo ya kina ya maana ambayo mimi naweza nikakaa chini na nikayaelewa na nikapata msimamo. Yaani imefika hatua natamani mpaka nikimbie hata ile nyumba nijifiche sehemu, yaani imekuwa hakuna amani kabisa.
Unakimbia unaenda wapi? Baba, ndoa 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 ndoa. Unajua hizi kuta nne zinaficha mambo mengi sana kama ulikuwa uelewi. Sasa mambo yenyewe ndio kama hayo unakabiliana nayo. Yaani mwanamke anataka kujua ukweli kuhusu mtoto. Sikia, kafanye vipimo. By the way, mke wangu kuna frame anafungua, kuna mafundi wapo hapo, nataka nikawasimamie. That's why nikawa nimepita speed, lakini fanya kama nilivyokuambia.
Nakuamini sana ndugu yangu.
Basi poa, ngoja nimchekie shemeji yako hiyo frame wamefikia wapi wa mafundi.
Poa, haina shida.
Ah, poa poa.
Nitakapokuwa nitakujulisha.
Haina noma.
Ehe, nachoshangaa nayo mabegi hayo, unaenda wapi?
Nenda kwetu, nataka niende wapi?
Mimi nashindwa kabisa kuelewa. Yaani hata kama ninakosana baina mimi na wewe, unabeba begi, pointi yako kubwa ni nini?
Hivi pale ile sisi nadhani ni kidogo ile. Eh? Ningenikuta kunikuta mimi pale, ningewaambia nini wazazi wangu?
Naomba nisikilize.
Nisikize kitu gani?
Hakuna binadamu aliyokopo kakamilika. Binadamu wote tuna mapungufu yetu. Yaani mtu ambaye unajua kabisa kiukweli, yani akiongea akifanya jambo lolote ni malaika, lakini binadamu tuna mapungufu yetu, tuna matatizo yetu. Tafadhali mpenzi wangu,
Mbona ulipokuja pale ulitulia? Kama wewe kweli unamweza kubaki, kwa nini ulipokuja pale ulitulia?
naomba nisikilize Mai. Pointi yangu kubwa nilikuwa nakutengenezea mazingira wewe, ili mradi usitokee mfarakano wala mgombano wowote. Mimi sio kama eti niko namuogopa. Yaani mimi nilikimbia hapa nina makusudi ni kwa sababu yako wewe tu, ili mradi usitokee ugomvi wala nini. Naomba nisamehe kweli.
Kwa hiyo kwa kuuliza, unaona mimi boy wako, bwege au nini? Kila siku mambo yako ndio hayo hayo, yani kitu kidogo kinikosea kiniomba msamaha, unanichukuliaje yani?
Amai bwana, hebu sisi ache nini?
Sinishike bwana.
Nimekukosea mpenzi wangu. Kwa nini basi hata usinisikilize na ukanielewa ni kitu gani ninachomaanisha? Sawa, nimekuelewa, mimi nimekuuzi, nimekukosea. Yaani matatizo yote, fujo fujo zote nimezifanya mimi. Tafadhali mpenzi wangu. Lakini makosa kwa hayo.
Nimechoka.
Basi nimekubali
Nimechoka. Cha kufanya cha msingi na cha sekondari, narudi kwetu, naenda zangu shule nikaendelee na kuna masomo.
basi nisamehe.
Au unategemea nini?
Nimekubali makosa yote, nimekubali kila kitu. Nimekosea, naomba nisamehe. Sawa mpenzi wangu.
Hiyo imeisha. Kwa heri.
Mai. Mai.